Wamama wanampokea, wameshika ndoo, wamemtandikia kanga, rais wa mioyo ya watu. Wamama wanampokea. Hebu nisikie vigelegele vyenu uwanja mzima, hebu nisikie shangwe kwa rais wetu mtarajiwa. Ehe, ehe, haya, twende.
Asante sana Urambo, nawashukuruni sana. Nilikuja Urambo miaka 7 iliyopita. Nilikuja na mwenyekiti wetu wa taifa, tulikuwa tunazungumzia katiba mpya kwa ajili ya nchi yetu wakati ule mwaka 2013 nadhani 2013. Na tangu nilipokuja hapa kwenu mara ya mwisho, mambo mengi sana yametokea katika nchi yetu, mengi sana, na mengi ambayo yametokea katika nchi yetu ni mambo mabaya sana, mambo ambayo yameumiza Watanzania wengi sana, na baadhi yetu yametuumiza kwa namna mbaya sana. Sasa ndugu zangu wa Urambo, kwa sababu hiyo, kwa sababu ya haya yote ambayo yametokea, kwanza ni ruhusuni niwashukuru wote wote kabisa kwa maombi yenu, kwa sala zenu na kwa misaada yenu katika kipindi chote ambacho mimi na familia yangu tulipita katika kipindi kibaya sana. Nawashukuruni kwa sala zenu, nawashukuruni kwa maombi yenu na kwa misaada yenu. Na vile vile naomba mniruhusu niwape pole kwa kweli, niwape pole na nyie, kwa sababu katika nchi yetu katika hii miaka 5 kila mmoja wetu amepigwa. Kila mmoja wetu amepigwa. Kila mtu amepigwa. Kuna waliopigwa na kuumizwa kama mie. Kuna waliopigwa na kuumizwa kwenye biashara zao. Kuna waliopigwa kwa kunyang'anywa mifugo yao. Kuna waliopigwa kwa kukopwa tumbaku na mazao yao mengine. Kuna waliopigwa kwa kufukuzwa kazi. Kuna waliopigwa kwa kunyimwa nyongeza za mishahara kama mapolisi wetu na wafanyakazi wetu wengine wa serikali. Kuna wengi waliopigwa kwa kuuziwa vitambulisho vya uongo, vya wizi. Ili mradi kila mmoja wetu amepigwa. Wengine mmepigwa Urambo, mnasema maji maji maji. Ni kipigo cha CCM, ni kipigo cha miaka hii ya Tanzania ya Magufuli. Kwa niwapeni pole sana kwa vipigo vyote hivi. Sasa tumekuja tunazungumza uchaguzi mkuu, na kwa sababu tunazungumza habari ya uchaguzi mkuu, tunazungumza habari ya kupata uongozi kwa ajili ya nchi yetu. Nimekuja hapa kwenu Urambo kuwaomba kura zenu kwa wagombea wote ambao Chama chetu cha Chadema kimewaweka katika nafasi za udiwani, katika ubunge na kwa nafasi ya rais. Nimekuja kuwaomba mtupe ridhaa yenu, mtupe imani yenu, mtupe dhamana ya kuwatumikieni kwa miaka hii mitano inayokuja. Nimekuja kuwaomba mkapige kura ya kuondoa manyanyaso ya kila aina yanayowakabili katika maisha yenu ya kila siku. Nimekuja kuomba mkapige kura ya kuondoa ukandamizaji katika nchi hii, ya kuondoa wizi katika nchi hii, ya kuondoa kila aina ya dhulma ambayo watu wamefanyiwa katika nchi hii. Sasa ilani yetu ya uchaguzi, ambayo ndio agano letu na Watanzania kama tukipata serikali, inazungumza mambo makuu matatu. Inazungumza juu ya uhuru, inazungumza juu ya haki, inazungumza juu ya maendeleo ya watu. Ilani hii ndio agano letu na Watanzania, mkituamini na kutupa kura zenu tarehe 28 ya mwezi huu. Kwa nini tunazungumza uhuru miaka karibu 60 baada ya kuwaondoa wazungu katika nchi yetu? Tunazungumza uhuru kwa sababu baba wa taifa alisema ukaburu sio rangi, ukoloni sio rangi. Mnanipata? Ukaburu ni vitendo na tabia. Kama wewe unatawala watu kama wanyama, hutendi haki, unanyanyasa watu, unaua watu, unafunga watu bure, unasingizia watu kesi za uongo, wewe ni mbaya kuliko wakoloni wazungu. Mnanifahamu? Sasa niambieni watu wa Urambo, kama haya ambayo nimeyasema hayajatokea katika Urambo yenu miaka hii mitano ya Tanzania ya Magufuli. Niambieni kama hakuna watu wameuawa kwa sababu ya kukutwa kwenye hifadhi za misitu au hifadhi za wanyamapori. Hawapo. Niambieni kama watu hawajaumizwa, hawajanyang'anywa mifugo yao kwa sababu ya kukutwa kwenye maeneo ya hifadhi. Wapo, sio? Nimeambiwa kwenye gereza hili la hapa Urambo kuna watu wamejaa hapa mahabusu, wamekamatwa Kaliua kwenye hifadhi, wafugaji, hawajapelekwa kwenye mahakama yoyote. Ili upelekwe mahabusu ya gereza, inapaswa upelekwe kwanza mahakamani. Mahakama ndiyo iseme ukawekwe mahabusu gerezani. Lakini naambiwa hapa Urambo kuna watu wamejaa, wafugaji na watu wengine wamekamatwa Kaliua, wamerundikwa hapa, hawajapelekwa mahakamani, wamewekwa hapa kinyume cha sheria. Ndio maana tunazungumza uhuru, kwa sababu matendo hayo sio matendo ya nchi inayothamini uhuru wa watu.